Maji tupige hatua kutoka kusini huko kwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa taifa ambapo maafisa wa polisi mjini Kakamega wameshindwa kutegua kitendawili cha mauaji tatanishi ya watu wengi, wengi wao wakiwa ni mabawabu. Kulingana na wakazi, visa hivyo vimeshuhudiwa kwa miezi miwili sasa, washukiwa wakitumia mbinu moja ya kuwapiga mabawabu hao kichwani na kuacha wakiwa wamefariki, huku wengine wakipigwa na mawe. Miezi miwili iliyopita, zaidi ya mabawabu wanne waliuawa kwa kupigwa na vifaa butu kichwani, wengine wakatupiwa mawe ama wakatupwa kwenye madhabahu ya kanisa mjini humo. William Makosi anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa hii ya kutamausha jamani.
Visa vya watu kukatwakatwa, wengi wakiweza kuuawa, haswa mabawabu mjini Kakamega, vinaendelea kupanda.
Hakika nina uchungu sana. Huu mtaa watu wanakufa, masoja wanakufa, watu wanauawa. Sisi hatujui tuko wapi. Nimeachiwa watoto kwa njia yenye mimi sijui. Ni huzuni sana. Watoto wangu ni wadogo na sijui nitaanzia wapi. Huyo ni mume wangu ameuawa, chokozangi mtu, hajaishika kitu ya mtu. Ameniachia watoto watatu na mimi mwenyewe pia nina ujauzito.
Hata unauliwa mahali kuna CCTVs, lakini ukienda kwa police station wanasema sasa huyo mtu alikuwa amejifunika kwa uso, CCTV inasaidia nini?
Serikali tunaomba mtusaidie, mfanye patrol, mtusaidie hao watoto, kwa nini wanauawa?
Kwa miezi miwili iliyopita, zaidi ya bawabu 5 wameweza kuuawa mjini Kakamega, visa vilivyotokea katika barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Webuye vikiwakera wa Kenya hata zaidi, huku bawabu ambaye aliweza kuuawa na kutupa kwenye madhabahu katika kanisa moja la SDA mjini Kakamega vikiendelea kuwashtua.
Hata mtu kufanya biashara imekuwa shida, kutoka kazi kwenda mapema ni shida, kwa sababu hatuna usalama kaunti ya Kakamega.
Usalama Kakamega iko chini sana, mapolisi hawafanyi kazi yao venye inatakikana.
Ango kuamuka kufungua, na ndio walipita tu na yeye na kuanza kumpiga na kumkata.
Polisi na village elders na nyumba kumi wakishirikiana vizuri na pamoja na wakazi, nikidhani itasaidia sana hii mambo ya usalama.
Lakini pia ningeomba wananchi wakuwe wanapatia polisi taarifa, kwa sababu polisi peke yao hawezi kushika wakora.
Kumbuka kwamba wale ambao wanahusika ni watu ambao wako na sisi, si ni kweli? Saa hii maajabu anaweza kuwa hako na sisi hapa.
Nikiripotia NTV Mashinani nikiwa katika mtaa wa Shehambe viungani mwa mji wa Kakamega, jina langu ni William Akos.